Unataka kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku umevaa visuruali vimebana makalio. Wewe unataka mtu akuchukue akufanye mke wake ndani. Hey. Nakwambia ukweli, sasa nikufiche nini sasa? Nakwambia ukweli. Kuna namna ukijiweka mtu anasema huyu anafaa kukaa ndani. Muda wote kisuruali kimebana. Yaani wewe muda wote wanaume kuna kimebana tu petu. Nani ana kiu ya kumweka ndani mtu wa namna hii? Jiweke sawa sawa na maono unayotarajia. Jiweke sawa sawa na ndoto ambayo unaitazamia. Kuna kitu unatazamia kwenye maisha yako, unajiweka vile ili watu wanapokuona wanakuwa wewe unafanana kuwa mke wa mtu, unafanana kukaa ndani ya nyumba ya mtu. Petu petu, kisuruali kimeminya, kesho hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Haleluya. Niko hapa nikwambie, na ukweli huo unachoma kama msumari. Ukweli uzuri umejileta. Uzuri umejileta, wacha nikwambie ukweli. Na nitakapokuambia ukweli, ukiyashika maneno haya yanatoka kwenye madhabahu hii, kuna namna unakwenda kupona. Kuna namna unakwenda kufunguliwa. Kuna namna unakwenda kuwa huru. Kuna namna Mungu anakwenda kukuweka huru. Haleluya. Nikwambie ukweli usiopingika. Wanaume waoaji utakuta anahangaika na viwanawake njiani ambavyo vinavaa suruali ya kubana, vihunihuni. Unajua ukivaa vinguo vya aina fulani watu wanakuona kama muuni. Na wapo wanaume wa aina fulani wanakufuata. Hawa wanaume wanaokufuata sio waoaji. Wakitaka kuoa wanarudi vijijini, wanawakuta wanawake ambao wanavaa magauni yao safi. Wanakuacha wewe huko mjini na suruali zako, wamekuchezea. Akitaka kuoa, sasa, mimi naenda kuoa kwetu. Anajua kwa wanaoshona magauni mazuri imefika hapa. Hata unapotembea naye kwa watu ni heshima.
Amina.
Sasa unatembea na mke wako amevaa kisuruali ngiti, ngiti, ngiti. Mimi sikatazi kuvaa suruali. Na siku zote huwa nasema. Na sijawahi sema kuvaa suruali ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ukikosa mafuta ndio hicho kitu kinakusumbua. Kuna wakati lazima ukue kiroho. Kuna kitu unajiuliza, hivi kufanya hiki ni dhambi jamani? Hivi kufanya hiki ni utoto huo. Lakini ukishakuwa wewe mwenyewe utajikuta tu hutaki.
Amina.
Haleluya. Ule utoto unasema kwa kweli eti jamani tusivae suruali. Ukianza kujiuliza hivyo ni utoto. Lakini ukishakuwa utaona mazingira ya kuvaa suruali ni yapi na kwa nini ivae suruali. Suruali ni nguo ambayo inasitiri sana wanawake, ngoja niwaambie. Haleluya. Suruali ni nguo ambayo inasitiri sana sana. Kwa sababu suruali unapovaa alafu ukajifunga labda kanga yako au umevaa na gauni yako, kuna mazingira fulani ambapo ukivaa gauni tu ukidondoka na pikipiki uko uchi. Unaona hapo suruali inakuwa inafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kwenda kwenye michezo na gauni. Sasa wewe sio mtoko suruali, na suruali imebana makalio kinakuingia. Unafyata utwima bana bana makalio, mlokole wa watu. Ukitembea mpaka mchungaji anaficha uso. Mambo gani haya? Umekosa mafuta. Mwambie mwenzio umekosa mafuta. Sema tena umekosa mafuta. Unahitaji mafuta. Sema tena unahitaji mafuta. Mafuta ndio yanaondoa tamaa. Haleluya. Yale mafuta yaliyo ndani yanakuondolea tamaa. Ndani yako unajikuta umekuwa tu mcha Mungu. Ndani yako umejikuta tu unampenda Mungu sana. Na kwa kuwa unampenda Mungu kuna vitu utavichukia kama nilivyosema. Haleluya. Njoo Doli, njoo.
Unamwona huyo binti yangu? Una miaka mingapi? Ana miaka 15. Unasoma form ngapi? Form 2, unaingia form 3. Unatamani baadaye uje kuwa nani?
Engineer.
Anatamani baadaye aje kuwa engineer. Alafu anatokea mchumba sasa. Jaribu kuangalia haya anazungumza, hiki ndio maono.
Amen.
Anachokizungumza hapa ndio ninachokiita maono. Maono yake anatamani aje kuwa engineer. Jamani, dada Doli mzuri. Lakini maono yake huyu aje kuwa engineer. Sasa hawezi kuwa engineer akiishia form 2. Sasa huyu engineer unamkuta kesho kutwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono yanakufa. Watu wakuja, jamani, Doli unajua ni mzuri, tuwe na urafiki tu, tuwe na urafiki tu. Mimi ni engineer.
Amina.
Jibu lako litakuwa mimi ni engineer. Sijafikia lengo la kuwa engineer. Oh, unajua sasa hivi, unajua tukishakuwa wachumba lazima tukutane kimwili ili kuchunguzana kama kuko sawa, tusije kuwa kumeziba. We! Mimi ni engineer. Kuna mtu ananielewa lakini? Umebeba nini ndani yako? Umebeba nini? Kile ulichokibeba ndani ndio unakilinda. Kile vile unavyotamani uwe kwenye maisha yako ndio unajilinda. Sasa huwezi kuwa form 2 unaingia form 3, anakuja mtu anakupenda, jibu lake mimi ni engineer, wewe nipishe. Watu hawanielewi. Sasa unanielewa? Maono, una maono gani? Sasa kama una maono unafanya nini? Haleluya. Tupo na engineer hapa, tupo na engineer. Ingawa leo bado sio engineer, lakini moyoni mwake anasikia mimi ni engineer. Sasa kama anasikia moyoni mwake mimi ni engineer, huwezi kumchukua na kumwambia tukauze maembe. Au mimi ni engineer. Watu tukajumue nyanya, mimi ni engineer. Anjo tuoane, mimi ni engineer, wewe bado. Niko form 2, mimi naelekea kwenye uengineer. Na ili ufike kwenye uengineer mpaka nipite chuo kikuu kwanza, niwe na degree ya kwanza, niende na nipige na pili. Sasa unakujaje leo wakati niko form 2? Nipishe, mimi ni engineer. Sasa wewe ni mtu una maono ya kuolewa. Kaka Idol, piga makofi Idol. Engineer. Piga makofi engineer, haleluya. Makofi kwa engineer wetu, haleluya. Wewe ni mtu una maono, unataka kuolewa. Nani umevaa suruali na bana sana? Mbona mnacheka jamani? Haleluya. Hayupo. Nitaka kutoa tu mfano mzuri. Ni wewe. Haleluya. Sasa wewe una maono. Una maono ya kuwa mke mwema. Jamani, wapo watu wananielewa au mnanichukia? Ukiona mtu ananichukia ujue ana matatizo mengine. Haleluya. Huyu mtu ana maono ya kuwa mke kwenye ndoa kabisa ya utulivu. Unajua kuna watu wanaingia kwenye ndoa hawajapenda kuingia kwenye ndoa. Na akishaingia kwenye hiyo ndoa anaingia ili baadhi ya watu fulani wamheshimu. Akishaingia kwenye ndoa hiyo anaenda kufanya matakataka, anaenda kumtesa mtu wa watu. Kwa sababu yeye hakuwa tayari, ila isipokuwa kwa sababu limejitokeza, anasema na mimi nipate heshima, nionekane nimevaa shela na mimi angalau watu wapige kigeregere, watu wale ubwabwa. Sio sababu ya kuingia kwenye ndoa hivyo. Anaingia kwenye ndoa lazima awe yuko tayari. Sasa kama una maono ya kuwa mke mwema, kuna namna utajiweka. Yaani kuna namna mavazi yako utakapovaa na unavyotembea njiani, hutasikia watu, mtu anayekupenda aweze kuita mbwa mimi. Oya sister, sister. Huyo hana adabu, na huu mwaka ni watu wakujie kwa adabu. Narudia tena, huyo mtu anayekuita si hana adabu.
Waje kwako wawe na adabu, waje kwako wawe na heshima. Hey, ni mimi unaniita wewe ni mbwa? Sasa kwa nini wakuite s-, s? Kwa mfano namkuta mwanamke mwingine amevaa sketi fupi, chini ameweka kikuku mguu wa kushoto, ana hereni kwenye pua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametoboa pua, ana kikuku mguuni. Kikuku nakijua? Kikuku cha mguuni nakijua? Ni kishanga fulani kinafungwa humu, kama kimkufu fulani kinafungwa kwenye mguu. Kikuku. Sasa huyo mtu amevaa na sketi yake anatembea, eti atokee kijana, kwa kweli nimekupenda kutoka moyoni, nataka nikuoe, nikupeleke kwa baba kijijini Chivu. Huyo atakuwa anamdanganya, kwa sababu hayupo mtu wa kuoa mwanamke wa hivyo, isipokuwa anachokifanya hivi. Unajiuliza kwa nini, mbona waliookoka wanachelewa sana kuolewa, alafu unakuta watu mmo ni kahaba. Kahaba anamkamata mwanaume kwa ukahaba, na ile haiwi ndoa, na ule ni ukahaba.